Manowari za kivita za Marekani zakimbia bahari ya Oman baada ya onyo la jeshi la wanamaji la Iran. Jeshi la Iran limetangaza kuwa meli kadhaa za kivita za Marekani kwenye bahari ya Oman zimelazimika kuondoka kwenye eneo hilo baada ya vikosi vya jeshi la majini la Iran kufyatua risasi za onyo kwa kutumia makombora ya cruise na ndege zisizo na rubani za kisasa. Katika taarifa iliyotolewa, jeshi la Iran lilitangaza kwamba operesheni hiyo ilikuwa sehemu ya kampeni inayoendelea ya Jamhuri ya Kiislamu ya kukabiliana na chokochoko za baharini na utekaji nyara wa meli za kibiashara na meli za mafuta unaofanywa na kikosi cha jeshi la kigaidi la Marekani. Taarifa hiyo imesema baada ya milio ya onyo kwa kutumia kombora la Kadir na ndege mpya zisizo na rubani za Shahidi, dana za kijeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, manowari za kivita za DDG 103 na DDG 8 ziliondoka mara moja kwenye bahari ya Oman kuelekea bahari ya Hindi. Jeshi la wanamaji la Iran pia limethibitisha kwamba meli ya kivita ya USS Tripoli inayobeba helikopta za mashambulizi pia zimelazimika kukimbia bahari ya Oman. Kituo cha udhibiti na operesheni za wanamaji cha jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetoa onyo kali kwa adui Marekani na Israeli, ikisisitiza umuhimu wa kukomesha mara moja uharamia na chokochoko za baharini. Kimesema ingawa meli za kivita za Marekani sasa zimepita umbali wa makombora yaliyotumika katika operesheni ya onyo, lakini vikosi vya majini vya Iran vina makombora masafa marefu ambayo yatatumika bila kusita iwapo italazimu. Jamhuri ya Kiislamu imesema mara kwa mara kwamba haitavumilia kuingiliwa kijeshi na nchi za kigeni katika maeneo yake huru ya baharini au kuvurugwa usalama na biashara ya kikanda. Vilevile IRGC imeshambulia kambi za Marekani huko Kuwait, Bahrain baada ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye ardhi ya Iran. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu limetangaza kuwa limeshambulia kambi mbili za anga za Marekani huko Kuwait na vituo vilivyobaki vya vikosi vya Marekani huko Bahrain ili kujibu uchokozi wa hivi karibuni wa Marekani. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo Jumamosi, IRGC imesema kwamba saa 7:30 usiku wa kuamkia leo, meli nne za mafuta zilizokiuka sheria zilizochochewa na kuongozwa na jeshi la Marekani na bila kufanya uratibu au kuzingatia maonyo ya mara kwa mara jeshi la wanamaji la IRGC zilijaribu kuondoka kinyume cha sheria kwenye mlango bahari wa Hormuz. Taarifa hiyo imesema kufuatia maonyo ya IRGC, moja meli za mafuta ililengwa na kusimamishwa na meli nyingine zilizokiuka sheria zimelazimika kurudi nyuma. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kufuatia tukio hili saa 8:30 usiku, ndege zisizo na rubani za Marekani zimeshambulia mnara wa mawasiliano kwenye kisiwa cha Kashmi na mnara mwingine huko Sirik kwa makombora mawili. Imeongeza kuwa katika kukabiliana na uchokozi huo wa jeshi la Marekani, kikosi cha anga cha IRGC kimeshambulia kwa makombora ballistic kambi mbili za anga za Marekani huko Kuwait, mojawapo ikiwa ni ile ya Al Salem pamoja na vituo muhimu vilivyobaki vya kikosi cha tano cha Marekani huko Bahrain. IRGC pia imemwonya adui mwovu anayeua watoto kwamba ikiwa vitendo hivyo viovu vitarudiwa, majibu yatakuwa makubwa zaidi. Wakati hayo yakiendelea, WFP inasema vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran vinasukuma mamilioni kukumbwa na njaa ndani ya bara la Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani limeonya kuwa vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran vinawasukuma mamilioni ya watu duniani kuingia katika hali ya njaa, huku bara la Afrika likionekana kuathirika zaidi. Ripoti iliyochapishwa na shirika la habari la Umoja wa Mataifa limesema kile kilichoanza takriban siku 100 zilizopita kama mgogoro wa kijiografia na kisiasa katika Mashariki ya Kati sasa kinazidi kubadilika kwa mgogoro wa usalama wa chakula katika maeneo mengine ya dunia. Mashirika ya Umoja Mataifa yanaonya kuhusu kuongezeka kwa njaa barani Afrika, huku watoto walioathiriwa na utapiamlo wakiongezeka Afghanistan. Habari hiyo ilionya kuwa hatari ya janga la kibinadamu inaelea juu ya maeneo mengi kutokana na kuvurugika kwa minyororo ya usambazaji duniani, hali inayotokana na vita visivyo na misingi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Ripoti hiyo imebaini kuwa licha ya kuwepo kwa usitishaji dhaifu wa mapigano kati ya Marekani na Iran, mapigano ya hapa na pale pamoja na hali ya kutokuwa na uhakika katika mlango bahari wa Hormuz vinaendelea kuathiri minyororo ya usambazaji ya kimataifa. Hali hii inasababisha kupanda kwa gharama za usafirishaji na mafuta na kuongeza mzigo wa operesheni za misaada ya kibinadamu ambazo tayari zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa ufadhili. WFP inakadiria kuwa watu milioni 45 wanaweza kuingia katika hali ya ukosefu mkali wa usalama wa chakula ikiwa mzozo huo utaendelea na bei ya mafuta itaendelea kubaki karibu dola 100 kwa pipa hadi mwezi Julai. Shirika hilo pia limeeleza wasiwasi kwa watu wengine milioni 45 wanaweza kusukumwa zaidi katika njaa kutokana na uhusiano wa karibu uliopo kati ya bei za nishati na bei za chakula. WFP imesema tayari shinikizo linaongezeka na imetoa onyo kali kuhusu hali hiyo. Akizungumza kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, kaimu mkurugenzi mtendaji wa WFP Carl Skau amesema tahadhari zilizotolewa mapema wakati mgogoro huo ulipoanza kuhusu athari za kupanda kwa bei za nishati sasa zinaanza kujidhihirisha katika baadhi ya nchi zilizo hatarini zaidi duniani. WFP imeonya kuwa watu wengine milioni 2.5 nchini Somalia tayari wameingia katika hali ya ukosefu shadidi wa chakula. Aidha, watu milioni 2.3 zaidi nchini Afghanistan na wengine milioni 1.3 nchini Sri Lanka pia wamesukumwa katika njaa kali. Hayo yakiendelea, ripoti yaonyesha Starlink ilikuwa sehemu muhimu ya vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Ripoti mpya imefichua nafasi ya mtandao wa satellite wa SpaceX wa Starlink katika mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran, ikisema teknolojia hiyo inayouzwa kama miundombinu ya raia imekuwa sehemu muhimu ya mashambulizi ya mauaji dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Kwa mujibu wa uchunguzi wa hivi karibuni wa Reuters, hati za Pentagon na mahojiano na vyanzo vingi yanaonyesha kuwa mtandao wa satellite wa Elon Musk wa Starlink ulitumika kama uti wa mgongo wa operesheni za mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za jeshi la Marekani kwenye vita vya Juni 2025 na Februari 2026 dhidi ya Iran. Ripoti hiyo imefichua kuwa mtandao huo pia ulitumika kama chombo cha kuyumbisha nchi kisiasa na juhudi zinazoungwa mkono na nchi za Magharibi za kuisambaratisha Jamhuri ya Kiislamu. Chini ya makubaliano ya 2023, SpaceX inauza toleo mahususi la kijeshi liitwalo Starshield kwa Pentagon. Vituo hivyo vya SpaceX vinaweza kuunganishwa kwenye satellite zote za kibiashara za Starlink na nyingine tofauti iliyo salama zaidi pia inayoitwa Starshield. Mwanzoni mwa vita, mtandao wa Starlink ulikuwa kipengele muhimu katika mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran katika awamu zake za majaribio na utumiaji wa makombora. Mtandao huo uliunga mkono na kusaidia mifumo mingi kuanzia ndege zisizo na rubani hadi vyombo vingine vya angani vilivyotumika kwa ajili ya ujasusi wa baharini na mashambulizi ya angani. Uchunguzi wa Reuters unathibitisha kwamba kampuni Starlink ilitoa picha mubashara za video na mwongozo wa mabomu yaliyokuwa yakirushwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani aina ya Lucas iliyotengenezwa kwa kuiga na kufanya uhandisi kinyume, yani reverse engineer, wa ndege maarufu isiyo na rubani ya Iran aina Shahid. Maelfu ya vituo vya Starlink vilivyoingizwa Iran kimagendo pia vilisaidia matumizi rasmi ya kijeshi. Kwa mujibu wa The Wall Street Journal, Marekani iliingiza takriban vituo 6,000 vya Starlink nchini Iran kwa siri mno mnamo Januari 2026 pekee. Sehemu kubwa ya manunuzi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ya karibu vituo 7,000 vya Starlink mwezi Januari mwaka huu ilitumia fedha zilizotengwa kutoka mipango kama hiyo eti ya uhuru wa internet ili kusaidia wale wanaodaiwa kuwa wanaharakati wanaopinga utawala kuepuka kufungiwa internet nchini Iran. Inakadiriwa kuwa kati ya vituo 30,000 na 50,000 vya Starlink vimeingizwa nchini Iran kimagendo tangu mwaka 2022. Serikali ya Marekani ilishiriki moja kwa moja na kwa makusudi katika mpango huo, na Rais Donald Trump alikuwa na habari kuhusu ulanguzi wa teknolojia hiyo ya matumizi ya aina mbili ambayo ilikuwa ikiongoza ndege hatari zisizo na rubani kuingia katika anga ya Iran. Vilevile, Leon Panetta anasema vita dhidi ya Iran imekuwa Vietnam nyingine kwa Trump. Waziri wa zamani wa vita wa Marekani ameonya kuwa vita dhidi ya Iran vinakuwa sawa na vita vya Vietnam kwa rais wa Marekani Donald Trump. Leon Panetta ameiambia CNN kwamba vita dhidi ya Iran inazidi kuwa kama Vietnam. Tulifanya mazungumzo kwa Vietnam, lakini mwishowe Vietnam Kaskazini ilichukua udhibiti kamili, amesema Panetta, na kuongeza kuwa haijalishi ni makubaliano gani tutakayofanya na utawala wa Iran, wenye msimamo thabiti watadhibiti mlango bahari wa Hormuz na watafanya lolote wawezalo kuendeleza urutubishaji wa urani. Afisa huyo wa zamani wa Marekani amesisitiza kuwa kwa kuzingatia uhakikisho uliokuwa amepewa na Israeli, Trump alidhani kwamba utawala wa Iran ungesambaratika ndani ya siku chache mara tu viongozi wake watakapouawa. Anasema yalikuwa mahesabu mabaya mno. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa soko la hisa la nchi hiyo limepita siku yake mbaya zaidi tangu Oktoba mwaka jana. Ripoti zinasema uuzaji mkubwa wa hisa za makampuni makubwa ya teknolojia umeweka mashinikizo makubwa kwenye soko kwa ujumla.